Katika kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 31, Biblia inarekodi Yesu akiwaambia Wayahudi waliomwamini ya kwamba ninyi mkikaa katika neno langu mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Hawa Wayahudi wakamjibu, sisi tu uzao wake Ibrahimu, wala hatujawa watumwa wa mtu wakati wowote, nayo wasemaje mtawekwa huru? Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, yeyote atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Nini sababu ya utumwa wako? Ndugu yangu, katika maisha haya watu wanapitia utumwa, na utumwa ambao Yesu alikuwa anauzungumzia hapa ndio na mimi ambao ninauzungumzia leo, ya kwamba katika maisha haya wakati fulani tunapitia utumwa wa dhambi. Kwa Yesu anachokionyesha hapa, anasema kwamba anawaambia Wayahudi wale ya kwamba ninyi mkikaa katika neno langu mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, nayo kweli itawaweka huru. Kwa hiyo kumbe hawa Wayahudi walikuwa katika utumwa wa dhambi, na utumwa wa dhambi ambao Wayahudi walikuwa ni utumwa wa dhambi ya kumkataa Yesu kama Masihi, ingawa yale yote ambayo alikuwa anayafanya yalikuwa yamenenwa na vinywa vya manabii. Kwa hiyo hao Wayahudi wao katika utumwa wa dhambi. Na Yesu ukisoma katika kitabu hicho cha Yohana katika mstari wa 44, Yesu anawaambia ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, ambayo huyo tangu mwanzo alikuwa ni mwongo. Kwa Yesu anamtambulisha, anawatambulishia Wayahudi ya kwamba ninyi mnayatenda mapenzi ya baba yenu Ibilisi, ambaye alikuwa mwongo tangu mwanzo na alikuwamo kweli ndani yake, na anaposema anasema uongo. Kwa Yesu anawaambia kwamba wanayatenda mapenzi ya baba yao ambayo ni baba wa uongo ambaye ni Shetani. Kwa hiyo Shetani kupitia uongo ambao alifanikiwa kuweka kwa wao Wayahudi ndiye ambao uliwafanya wawe katika kifungo au katika utumwa wa dhambi ambao Yesu anawaambia imewapasa yeye aweze kuwaweka huru kupitia ukweli wa neno lake. Kwa anawaambia kwamba mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Kwa hiyo hawa Wayahudi walikuwa katika utumwa wa dhambi, ambao utumwa wa dhambi inabidi uweze kuondolewa kwa kufahamu kweli, kwa sababu ni uongo ambao umeuweka katika hiyo dhambi ya kumkataa Yesu kama Masihi. Kwa sikiliza nikwambie, utumwa wa dhambi wanadamu wanaopitia ni sababu ya uongo ambao Ibilisi amefanikiwa kuuweka katika maisha yao. Kama Yesu anasema kwamba mtaifahamu kweli nayo kweli itaweka huru, kinyume chake ni kwamba uongo ndio unaowaweka watu katika utumwa wa dhambi. Kwa Yesu anaonyesha kwamba katika maisha yetu haya tunayoishi, kinachoweka watu wengi katika utumwa wa dhambi ni sababu ya uongo ambaye Ibilisi amefanikiwa kuweka katika maisha yao. Na ndio maana katika kitabu cha Mithali sura ya 23 mstari wa 23 Biblia inasema kwamba inunue kweli wala usiuze. Lakini cha ajabu ni kwamba watu wengi wameiuza kweli waliokuwa nayo. Watu wengi wamesikiliza maneno ambayo hayako katika neno la Mungu, na ndio maana yale maneno waliyoyasikiliza yamewatoa katika kuamini, kuelewa uelewa wao sahihi wa Mungu ni nani, lakini pia utambulisho wao ndani ya Yesu Kristo. Kwa sababu hii Ibilisi ili kuweza kukuweka katika utumwa wa dhambi, ni lazima aweze kufanikiwa kuharibu uelewa wako sahihi wa Mungu ni nani haswa, lakini pia utambulisho wako ya wewe ni nani ndani ya Yesu Kristo. Kwa Ibilisi akiweza kuharibu uelewa wako sahihi wa kwamba wewe ni uelewa wako sahihi wa Mungu ni nani haswa, na uelewa wako sahihi wa utambulisho wako ya kwamba wewe ni nani ndani ya Kristo, basi na atakuweka katika utumwa wa dhambi. Kwa hiyo uongo wote ambao Ibilisi anauweka katika maisha yetu, jambo la kwanza ni kuharibu uelewa wetu sahihi wa Mungu ni nani, lakini pia kuharibu utambulisho wetu wa sisi ni nani ndani ya Yesu Kristo, ya kwamba sisi si washindi. Na ndio maana utasikia kuna watu wanakuja wanakuambia kwamba hiyo dhambi hautoiweza. Hayo ni maneno ya shetani, kwa sababu yoyote aliye ndani ya Kristo ushindi kwake ni tabia. Kwa Ibilisi anapoleta maneno haya kwamba hiyo dhambi hautoishinda, aidha kwa kupitia watu au kuna sauti wakati mwingine unaisikia kwamba hii dhambi sitoiweza, mimi ni mtumwa wa dhambi na nitakufa nikiwa na dhambi hii. Hiyo sio sauti ya Mungu, bali huo ni uongo ambao Ibilisi anatamani aufanikishe katika maisha yako, kwa sababu akiharibu uelewa wako sahihi wa utambulisho wako kwamba wewe ni nani ndani ya Yesu Kristo, ya kwamba wewe ni mshindi, atakuweka katika utumwa wa dhambi hakika. Kwa Ibilisi ili akuweke katika utumwa wa dhambi, anaharibu uelewa sahihi wa kwamba Mungu ni nani kwako. Ataharibu uelewa sahihi wa kwamba ukitenda dhambi tu unastahili kuhukumiwa kwamba hutosamehewa kamwe. Kwa kuna watu wengine wanaogopa kumwendea Mungu kwa sababu ya dhambi zao. Ni kwa sababu Ibilisi tayari amefanikiwa kuharibu uelewa sahihi wa Mungu ni nani. Ibilisi amefanikiwa kuweka dhana hii ya kwamba Mungu ni mwenye chuki, Mungu si mwenye upendo, Mungu anachukia wa dhambi. Sikiliza nikwambie, Mungu siku zote anawapenda wa dhambi, lakini anaichukia dhambi. Kwa Ibilisi anachotaka wewe uweze kukifahamu ili akuweke katika utumwa wa dhambi ni kukuonesha kwamba au kukuletea dhana hii ya kwamba Mungu anawachukia wa dhambi. Kwa Ibilisi akifanikiwa kufanya hivyo, basi amekuweka katika utumwa wa dhambi. Kwa Yesu anawaambia Wayahudi wazi ya kwamba ninyi mko katika utumwa wa dhambi wa kunikataa mimi kama Masihi, kwa sababu mmesikiliza uongo na kukubali uongo kutoka kwa baba yenu Ibilisi, ambaye ndiyo baba wa uongo. Kwa hiyo kinachoweka watu katika utumwa ni uongo ambao Ibilisi amefanikiwa kuweka katika maisha yao. Na ndio maana Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi sura ya 4 mstari wa 2, Biblia inasema kwamba enyi wanadamu, hata lini mtaendelea kufedhehesha utukufu wangu? Je, hata lini mtaendelea kutafuta uongo? Ya kwamba kumbe wakati fulani tunapitia utumwa wa dhambi ni kwa sababu tu tuliacha kuitafuta neno la Mungu na tukaamua kusikiliza mawazo ya watu. Kwa sababu ya utumwa wa dhambi ambao wengi tunaopitia, si tabia zinazotuweka katika utumwa wa dhambi, bali ni imani yetu katika uongo ambao tumeusikia, ambao Ibilisi amefanikiwa kuuweka katika maisha yetu. Yesu anawaambia mtaifahamu kweli, nayo kweli itawaweka huru. Kwa kuna watu wengine hapa ambao, kuna watu ambao Ibilisi amefanikiwa kuambia kwamba wenyewe ni walevi na watakuja kuishinda hiyo dhambi ya ulevi. Kuna watu wengine Ibilisi amefanikiwa kuwadanganya kwamba wenyewe ni wazinzi na watakuja kuishinda hiyo dhambi kamwe. Kuna watu wengine wametamkiwa maneno kabisa kwamba kama wewe ukienda mbinguni na mimi nitaenda. Na kuna watu wengine wanadhani kwamba ili waweze kumwendea Mungu ni lazima kwanza waweze kuzimaliza dhambi ndipo muendee Yesu. Lakini wamesahau ya kwamba Yesu alisema yeyote hajaye kwangu sitomtupa nje kamwe. Ya kwamba Yesu anakuhitaji uende hivyo ilivyo. Usisikilize sauti yoyote ambayo inakwambia kwamba ni lazima kwanza uwe safi ndipo muendee Yesu. Yesu anahitaji umwendee vivyo hivyo ulivyo ili auweze kubadilisha, kwa sababu wewe peke yako hauwezi ukajibadilisha. Hauwezi ukabadilisha tabia ulionayo, lakini mpaka Yesu aweze kuwa karibu yako. Ni mpaka umwendee Yesu, na unamwendea Yesu bure. Mwendee Yesu ambaye yeye ndiye pekee anaweza kukupa ushindi juu ya dhambi. Kwa hiyo sababu ya utumwa unaopitia ni kwa sababu hujaufahamu ukweli. Sababu ya utumwa unaopitia ni kwa sababu ulisikia uongo kutoka kwa watu ambao walikwambia hiyo dhambi hutoiweza, hivyo karibu uelewa wako sahihi wa wewe ni nani ndani ya Kristo. Lakini Yesu anapokutazama wewe anakuona wewe ni mshindi, kwa sababu yeye ni mshindi. Na wale wote ambao wanamfuata yeye, wale wote ambao wanapiga hatua ya kumwendea, lazima wanakuwa washindi wa mambo yote, washindi wa dhambi. Kwa hiyo utakaposikia sauti yoyote ambayo inakwambia wewe hutoiweza hiyo dhambi, sikiliza nikwambie, hiyo sio sauti ya Mungu, hiyo ni sauti ya Ibilisi. Na utakapoisikiliza ukaitii, ukaiamini, basi utakuwa mtumwa wa dhambi. Katika lugha ya Kiyunani au wanaita Greek language, neno kweli ambao kwa Kiingereza ni truth inaitwa aletheia. Katika Yohana sura ya 8 mstari wa 32 Yesu anaposema kwamba mtaifahamu kweli nayo kweli itawaweka huru. Hapo kuna kweli mbili ambazo zimetumika katika hiyo mstari wa 32. Kweli ya kwanza ambayo tunaita imetumika pale inaitwa aletheian.
Aletheian iko katika kitu kinaitwa katika language ya Kiyunani inaitwa kesi ya accusative. Hiyo kesi ya accusative inaonesha limitation, inaonesha wigo, yani inaleta wigo kwamba Yesu anaposema kwamba mtaifahamu kweli, anasema mtaifahamu kweli, na hiyo kweli ya kwanza hiyo katika kesi ya accusative, maana yake ina show limitation ya kwamba cha kufahamu ili kuweza kukuweka huru ni kweli peke yake, kwamba ni kwa kuifahamu kweli peke yake ndipo ambapo tunaweza kuweka huru. Lakini hiyo kweli nyingine ya pili ambayo inaitwa aletheia, hiyo katika kesi ya nominative. Hiyo kesi ya nominative inaonesha mtendaji, the subject of the verb, kwamba inaonesha mtendaji wa tendo. Kwa hiyo kweli ya pili iliyotumika aletheia inaonesha kwamba yenyewe ndiyo mtendaji wa tendo la wewe kuwekwa huru, kwamba ni kwa kweli peke yake ndipo ambapo tunawekwa huru, kwamba ni kupitia kweli peke yake ndiyo ambayo inatufanya sisi tuweze kuwekwa huru. Kwa Yesu anaonyesha kwamba utakapoifahamu kweli, maana yake utarejesha uelewa wako sahihi ya kwamba Mungu ni nani, na utakapoifahamu kweli utarejesha uelewa wako sahihi kwamba wewe ni nani ndani ya Kristo. Utakapoelewa kwamba wewe ndani ya Kristo ni mshindi, siku zote hautojitamkia kushindwa. Utapoelewa kwamba wewe ni mshindi ndani ya Kristo, hakuna dhambi yoyote ambayo inakutawala ambayo utakuja kutamka kwamba hii sitoishinda, kwa sababu unapoelewa uelewa wako sahihi ndani ya Yesu Kristo, hiyo inakupatia wewe ya kwamba wewe ni mshindi kwa sababu yeye alishinda, na kwa sababu yeye ni mshindi alishinda, yuko tayari kuwapa ushindi wale wote wanamjia. Kwa hiyo wewe utakayemjia, utakaofahamu kwamba wewe ni mshindi, hakuna dhambi yoyote ambayo itakutawala. Na ndio maana katika kitabu cha Warumi sura ya 6 mstari wa 14 Biblia inasema kwamba kwa maana dhambi haitowatawala ninyi, kwa sababu hamko chini ya sheria, bali mko chini ya neema. Maana yake utakapoelewa uelewa sahihi ya kwamba Mungu kupitia mwanawe Yesu Kristo, Yesu Kristo kupitia kifo chake pale msalabani ameweka neema yake kuwepo ili kwamba kupitia neema hiyo iweze kunitoa mimi na wewe katika kifungo na utumwa wa dhambi. Utakapoelewa jambo hilo, hautokuwa tena katika kifungo hicho. Unataka kuwa huru? Unataka kuwa huru mbali na dhambi? Unataka kuondoa utumwa wa dhambi ambao umeendelea kutesa? Ipokee kweli, inunua kweli, wala usiuze. Ikubali kweli ya neno la Mungu, lisikilize neno la Mungu peke yake. Haijalishi ni watu wanasema nini kuhusu dhambi ambayo sasa hivi unaifanya, lakini sikiliza kile ambacho Yesu anakisema kuhusu wewe. Sikiliza kile ambacho amekiandika kupitia neno lake, kwa sababu hayo ambayo umeendelea kuyasikiliza ndio ambayo ameendelea kufanya kuwa mtumwa hadi hivi leo. Lakini utakapopiga hatua kuendea neno la Mungu, hili inakuambia ndugu yangu, utawekwa huru. Na Biblia inasema, Yesu akasema, kwa maana mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Na ndio maana Paulo katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 3 na wa 5 mpaka wa 5, Biblia inasema kwamba maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Paulo anasema kwamba maana ingawa ni kweli tunaenda katika mwili, lakini hatuvifanyi vita vyetu kwa jinsi ya mwili. Na anasema maana silaha zetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Na anasema kwamba tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Ya kwamba kuna mawazo ambayo yameinuka juu ya elimu ya Mungu, na ndio huo uongo ambao Ibilisi ameuinua juu ya elimu ya Mungu, juu ya uelewa sahihi ya kwamba Mungu ni nani, juu ya uelewa sahihi ya kwamba wewe ni nani ndani ya Yesu Kristo.
Hayo mawazo au hiyo elimu ambayo Ibilisi ameinua, Biblia inasema maana silaha za vita vyetu zina uwezo katika Bwana, zina uwezo katika Mungu kuangusha ngome. Mawazo ambayo Ibilisi amefanikiwa kuyaweka katika akili yako, ambayo anakufanya wewe uwe mtumwa wa dhambi, ya kwamba hiyo dhambi hautoishinda. Biblia inasema kwamba maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Bwana kuangusha ngome, kuangusha kila mawazo yaliyoinuka, kuangusha kila fikra, tukiziteka kila fikra yoyote ambayo inayojiinua dhidi ya elimu ya Mungu ipate kumtii Kristo. Ya kwamba kuna mawazo ambayo Ibilisi ameyaweka katika maisha yako, ambayo ndio hayo yanakufanya wewe kuwa mtumwa. Neno la Mungu linasema silaha zetu zina uwezo kuangusha hiyo ngome. Sikiza nikwambie, silaha ambazo Mungu amezitoa ni zile ambazo kama ukizitumia kwa uaminifu hautoweza kubaki hapo ulipo. Silaha ambazo Mungu amezitoa kwa wale wote wanadamu ni silaha ambazo zinaangusha kila ngome ambayo Ibilisi ameiweka katika maisha yetu. Je, ni mawazo hayo ya kushindwa ambayo Ibilisi ameiweka katika maisha yako? Vaa silaha za Bwana, vaa silaha za Bwana, maana hizi ndizo ambazo zitakazoangusha hiyo ngome. Hiyo ngome haitotoka mpaka pale ambapo umevaa silaha ya Bwana, mpaka pale ambapo umevaa silaha za Bwana ambazo Bwana amezitoa. Katika kitabu cha Waefeso sura ya 6, Biblia imeziweka wazi ya kwamba hii ni neno la Mungu, hii ni imani, hii ni maombi na sala. Haya ndiyo ambaye atatuwezesha mimi na wewe kuweza kuweka huru. Na ndio maana Yesu akamwambia kwamba mtaifahamu kweli nayo kweli itawaweka huru. Na ukienda katika Waefeso sura 6, Biblia inaonyesha kwamba mojawapo kati ya silaha za kiroho ni neno la Mungu. Kwa ni kupitia neno la Mungu pekee ndipo ambapo mimi na wewe tunawekwa huru. Ni kupitia neno la Mungu pekee mimi na wewe kila ngome ambayo Ibilisi ameijenga katika maisha yetu, mawazo ambayo ameinua, elimu ambayo ameinua ambayo inapingana na elimu juu ya uelewa sahihi wa Mungu, Biblia inasema kwamba haitoendelea kusimama ikiwa tutazivaa silaha zake Bwana. Haitoendelea kuendelea kutawala, haitoendelea kuendelea kuzunguka katika akili yako ikiwa utaamua kuizivaa silaha za Bwana. Sikiliza nikwambie, hakuna utumwa wote, hakuna utumwa wote ambao unaweza ukaendelea kukaa katika maisha yako utakapoamua kuzivaa silaha za Bwana. Na kualika leo ya kwamba tumia silaha za Bwana, enda katika maombi, tumia neno la Mungu vizuri, maana Yesu alisema mtaifahamu kweli nayo kweli itaweka huru. Na kitabu cha Yohana 17:17 anasema uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Neno pekee ndiyo ambayo itakuweka huru. Huo uongo ambaye Ibilisi ameuweka hauwezi kuuvunja kwa nguvu yoyote. Hayo mawazo ambayo Ibilisi ameweka kwamba wewe hiyo dhambi hautoshinda, hayo mawazo hauwezi ukaiondoa vivi hivi mpaka uweze kuitumia kweli ya Bwana. Ni mpaka uweze kumwalika Yesu katika maisha yako na kuamini Yesu. Haijalishi ni mambo gani ambayo ameyasema juu yangu, lakini Bwana, mimi nitafuata lile ambalo umelisema. Umesema kwamba mimi ni mshindi na umeahidi katika neno lako kwamba dhambi haitotutawala kwa sababu hatuko chini ya sheria, tuko chini ya neema. Yesu, neema yako inifunike. Na utakapofanya hivyo, utakapomuita Bwana, utakapodai ahadi hiyo, sikiza nikwambie, hakuna dhambi ambayo itaendelea kutawala. Nikutie moyo. Hii ni habari njema juu yako ya kwamba Mungu yuko tayari kuweka huru. Ni hatua yako tu kupiga kumwendea Bwana. Ninapoenda kuomba kwa ajili ya utumwa fulani wa dhambi, aidha unapitia masturbation au kuna uraibu, addiction yoyote unaipitia, aidha unapitia uraibu wa kuvuta sigara, unapitia uraibu wa pombe, aidha kuna dhambi fulani imekuweka katika utumwa kwa muda mrefu, sikiza nikwambie, bado inawezekana, kwa sababu bado uko hai, ungali uko hai, wokovu bado una nafasi ya wokovu, bado una nafasi ya wokovu. Na Bwana ameahidi ya kwamba dhambi hazitotutawala kwa sababu neema yake yatosha. Neema yake yatosha kuvunja kila kifungo, neema yake yatosha kuvunja kila utumwa, kila minyororo ya dhambi ambayo Ibilisi ameiweka katika maisha yetu. Napoenda kuomba, sijui ni utumwa gani wa dhambi unaopitia, lakini mwambie Bwana, umesema kwamba dhambi haitotutawala tena kwa sababu hatuko chini ya sheria, tuko chini ya neema. Bwana, naomba neema yako niifunike. Ninapoenda kuomba pamoja na wewe, hitaji hiyo dhambi ambayo unaona kwamba inakufanya kuwa mtumwa. Ninapoenda kuomba itamke, na Bwana yuko pale kuweza kusaidia. Every addiction, kumbuka, kila uraibu wowote au utumwa wowote wa dhambi unaopitia, aidha ni uraibu wowote, unaondolewa na uraibu mwingine ambao ni uraibu kwa mambo ya Mungu peke yake. Kwa hiyo utakapowekwa huru, Mungu atakapoendelea kuweka huru, hakikisha kila siku neno la Mungu unalitumia, unalisoma. Hakikisha kila siku unapata muda wa maombi wa Mungu kuendelea kuvunja mawazo na ngome ambayo Ibilisi alikuwa ameziweka katika maisha yako. Unapoenda kuomba, itamke utumwa ambao unapitia katika jina la Yesu. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, nakushukuru kwa neno lako. Asante maana umenena wazi wazi ya kwamba ni kweli tulikuwa watumwa wa dhambi, na ni kwa sababu ya uongo ambaye Ibilisi alikuwa amefanikiwa kuweka katika maisha yetu. Ibilisi alitudanganya kwamba sisi ni wa dhambi, hatutoweza kushinda dhambi hiyo. Sisi ni wazinzi, hatutoweza kushinda uzinzi. Ibilisi alidanganya mtoto wake kwamba yeye ni mraibu wa pombe na hataweza kushinda hiyo huo uraibu wa pombe. Yeye ni mraibu wa madawa ya kulevya na hataweza kuishinda hayo madawa ya kulevya. Na yeye ni mraibu wa kuvuta sigara na hataweza kushinda hiyo dhambi ya kuvuta sigara. Lakini habari njema ni kwamba tunashukuru Yesu, maana umesema kwamba silaha zako ambazo unazitoa zina uwezo katika wewe, ambazo zinaweza kuangusha kila ngome ambayo Ibilisi ameiweka katika maisha yetu. Haijalishi ni miaka gani imechukua kuwa watumwa, lakini Bwana wewe unaotoa uhuru hata sasa. Ninakusihi Bwana, mtoto wako anapoendelea kutamka hayo ambayo ameweka katika kifungo, Baba, kwa jina lako Mungu ukamweke huru. Baba, ukamweke huru, maana umesema kwamba tutakuwa huru kweli kweli. Neema yako ikamfunike, maana umesema tunakuwa chini ya neema, hivyo dhambi haina utawala tena juu yetu. Neema yako ikatufunike Bwana katika maisha yetu. Endelea kutembea nasi, endelea kila siku kutujuza elimu yako, tukuelewe wewe na tuelewe kwamba sisi ni nani kupitia wewe Yesu Kristo, ya kwamba sisi ni washindi na sisi sio watu wa kushindwa, bali ni washindi kwa sababu wewe ulishinda. Asante Yesu kwa sababu umetuweka huru. Asante Yesu kwa sababu kila minyororo ya dhambi unaendelea kuivunja katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki. Usisahau kushare, kusubscribe katika jina la Yesu Kristo, amen.
Kwa uwezo wa Bwana tunashinda. Karibu upokee neno lenye nguvu hapa Biblia, Biblia pekee. Mafundisho, mahubiri kuhusu neno la Mungu ambayo yatabadilisha maisha yako ndani ya chaneli yako pendwa ya Jihusishe Gospel TV, na ijulikane kuwa yuko Mungu.